Toka Paula aanze kumdate Marioo, maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni, na kama utakumbuka weekend hii hapa iliyoisha, Marioo aliambatana na Paula kwenye event yake ambayo ilifanyika Masaki, na wakati walivyoingia pale, mahaba na vile ambavyo walivifanya hata kwenye stage viliendelea kuibua minong'ono huko mitandaoni, ambapo watu wengi walikuwa wakijadili sana. Sasa ngoja nikwambie kitu, karibu kuweza kufahamu pia Paula ameamua kutoa dukuduku lake kuhusiana na watu ambao wao wameamua kumkomentia ama kukosoa yeye kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Paula ameanza mtandaoni kwa kuwaandikia watu wote akisema ya kwamba wamwache yeye aendelee na maisha yake, na haswa haswa anataka kupewa nafasi ya kupenda kama ambavyo binadamu wengine wangependa. Wengi wamemshangaa baada ya kumwona kutoka kwa Rayvanny na kuingia kwa Marioo, wakijadili ya kwamba huenda anapotea, ni mtoto mdogo, kwa nini anajihusisha na mitandao? Hizo zilikuwa ni comment na hoja za watu wengi. Yeye kaja akasema kwamba, namnukuu, ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu, ndugu zenu, na nyinyi wenyewe mnayoyafanya. Tofauti yetu nyinyi mnafanya gizani, mimi nimewaonesha. Wengi ni mama zangu, mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza, nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au ni deti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Mungu pekee ndo anaweza kunijaji. Nyie waungu watu wa kwenye mitandao, huu muda mngeutumia kuabudu makanisani au misikitini, mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi kuliko hichi mnachokifanya. Nimewachoka. Mlikuwa mnataka mnione sina furaha kila siku, nalia kwa sababu nimeachana na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza nyinyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu. Hata nikiharibikiwa, nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja ananisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi, focus na maisha yenu. Maisha yangu yatawasumbua na hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongelea mimi vibaya. Hayo ni maneno ya kwake Paula ambayo ameamua kuyatoa, ni dukuduku amelitoa kutokana na watu kumsema, kuzungumza kwenye mitandao juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake na vile ambavyo ameweza kuviruhusu vikaonekana public. Kubwa, wengi wanadai ya kwamba anapotea. Mama mtu aliruhusu mtoto wake kwa mtandao na alishawajibu ya kwamba anajua namna gani ya kumchunga mwanae na kudili na mwanae, hivyo haoni shida yeye kwa kile ambacho amekuwa kikifanya. Wengi wamemwona na Marioo wakaona kwamba anafanya drama ambazo hazitamsaidia mbeleni haswa kwenye maisha yake. Ndio ikapelekea leo Paula unaona ameandika maneno mengi sana kuhusiana na watu ambao wamemkosoa mtandaoni. Of course hii ni AyoTV ENT na hizi ni updates na kupatia yale ambayo yanajiri kutokea huko mitandaoni.